Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi haqa hamdihi wassalatu wassalamu ala ashrafi abdihi wa ala alihi wasahbihi min ba'dihi, amma ba'd. Tumependa kuenesha Waislamu ni nguvu wakishikana, na Waislamu ni hasara kubwa wakiwa watakuwa mutafarriqina. Qur'ani imetueleza mahala pengi sana, na aya maarufu ilikanao ni wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu kwa umoja, msifarikiane. Na aya nyingi sana, waalafa baina qulubikum, na aya za wahda alislamia ni nyingi sana. Kitu ambacho kwamba kilinistaajabisha ni maneno ya shair alislam alprofesor Muhammad Iqbal aliponena fi qadimi dahri kuntum ummatan lahfa nafsi kaifa sirtum umama kullu sha'bin qama yabni nahdhatan wa ara bunyanakum munhadima. Zamani za nyuma ilikuwa ni umma mmoja tu, Waislamu tu. Lahfa nafsi, nasikitika nafsi yangu, kaifa sirtum umama, leo mbona imekuwa ni umma wengi? Kuna naarat zimezuka, machuki na nini, na watu angalia masalih fardia. Na katika madhara makubwa iliyodhuru Uislamu ni ya alqaumia. Kwanza sisi ni kabila kadhaa, na maradhi haya masikitiko yalianza kwa ndugu zetu Waarabu kwanza, wakaazizisha alqaumiyatul arabia kuliko alummatul islamia, mpaka wakati mwingine hukosea ibara hili jambo tahumu lummataini alislamia walarabia, wote muhimu umma wawili wa Kiislamu na wa Kiarabu. Kitu kwa kimantiki, maanake Muislamu si Mwarabu, Mwarabu si Muislamu, kimantiki. Kisha baada yake na zile jaliati ambazo kwamba zimekwenda katika mahala wameishi, kila mmoja apigania jalia yake iwe na nguvu zaidi. Ajaliatul Hindia, ajaliatul Sawahilia, ajaliatul Maghribia, ajaliatul Jazairia. Utaona sasa mpaka katika misikiti wanajalia. Wengine hutukua hatua zaidi kuliko hiyo, wakatukua kabila hasa. Akiuliza mbenda kasali msikiti fulani, uliza imamu nani? Akamba ni fulani. Kamba si kabila yangu, mimi nataka imamu kabila yangu. Na kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam awwalu khutwa alotukua katika Uislamu ni alwahda, akatufanyia wahda. Weangalia almuslimuna alawail walikuwa hawajui kabila, na walipokuwa wamekuwa wengi, Mtume aligawanya ziganyo ziwili tu bila kabila, aligawanya almuhajiruna na ansar. Basi atakayemaka yoyote hangula muhajiruna, Sayyidina Abubakar muhajir, Sayyidina Ali ni muhajir, Sayyidina Bilal ni muhajir, Sayyidina Ammar bin Yasir muhajir. Hanabii hawa hukutana namna gani? Suhaib Rumi ni muhajir. Alipokwenda Madina aliwapa jina wote al-Ansar, na filhali pale palikuwa pana zile kaumia hali ya juu baina Aus na Khazraj, walisahau wakajiona ni Ansari tu. Kisha baada yake na maimamu wetu pia nao wakawapa majina baada ya sahaba, wakaita tabiina. Basi tabiina bila kuangalia kabila. Aktharu tabiina ni mawali, ni watu ambao kwamba hawana asili, lakini walikuwa aimatu din, wakaondosha ile kabila kabisa. Kisha baada yake, baada ya kuwa na wahda ambao kwamba ndio kubwa na ndio mahala waliopajua mawaqi'u dhufi kwa Uislamu ni tashtiti. Ule mfano ulikanao farriq tasud, hakuna usoyua divide and rule, ambao kwamba ni siasa mbaya sana itumiwao mahala popote. Ukitaka tauhini ya jambo lolote litie tafrika, jambo lolote, hata biashara pia mkiwa na tafrika huwa hudhurika. Tuangalie hapa kwetu Kenya, kuna hizi matatu masala za kwenda Malindi na Mombasa, kila mmoja akiondoka kwa safari yake bila nidhamu, wote hukosa watu. Lakini wakipangia kwanza ondoke huyu kisha ondoke huyu, wote hupata na wakapata kwa ala wajhi musawati. Basi na katika mambo na tukisaidiana ni kubwa. Kisa maarufu watu kutegemeza kwa sahaba. Baba alikuwa na watoto 10, kawaita kaambia kachukue simbo, kula moja lete fimbo nyembamba. Kaambia haya zifungeni pamoja, akafunga pamoja. Kaambia haya zivundeni. Kila mmoja akashika kuzivunja, zote 10 zimefungwa kamba moja, hazivunjiki.
Jaribuni takuvunja pesa zawadi, kawahimiza kawahimiza, watoto wakashindwa, akamwambia fungueni, kila mmoja shiko yake, haivunjeni. Kila mmoja kaivunja yake sale, kamwona pale mlikuwa ni wahda, haikuvunjika. Hapa mmekuwa na tafrika, kila mmoja amevunda. Wa inama yakulu dhibu min alghanami alqasiya, mbwa mwitu akitakula mbuzi au kondoo humwangalia yule uko mbali. Hakuna shujaa kama mbwa mwitu, lakini kiona mbuzi weketi pamoja huogopa yeye. Akiona kama mbali mbali hujua riski yangu iko hapa. Na ndio maana Uislamu ukaweka majami alwahda, ikiweka salatul jamaa katika msikiti, ambapo swala kusali nyumbani ni khudhu'i zaidi na khushu'i zaidi kuliko msikitini, maana utasali unavyotaka, lakini la salata li jari almasjidi illa fi almasjidi. Kwa sababu nini? Tamam alwahda. Baada yake ile jamaa ikawa na fadhila, kisha ikawa juma. Juma ndio markazi ya wahda ya lile eneo. Ile jamaa ni markazi ya wahda katika ule mtaa, na juma ni markazi ya wahda katika mji au lile eneo kubwa, watu wapate kujuana. Baada yake haikutosheka, ikawekwa alhaji. Haji wakalingania watu wote na wakalazimishwa wawe shiari moja, tangu nguo mpaka talbia mpaka kila kitu. Na ndio ikapigania Uislamu kuwa hata wahdatul lugha, maana hakuna kitu kinoathiri kama wahdatul lugha. Waingereza walipotaka kutawali wametufanyia bidii lugha yao hiyo ndio kubwa katika ulimwengu, ambapo kile kitabu cha tarikhi chazungumza nyuma ya miaka 200 walikuwa zungumza wa Kiingereza hata watu 50 milioni hawapati nyuma ya miaka 200. Sasa wako watu karibu ya 1000 milioni wazungumza wa Kiingereza, 1000 milioni. Sasa Mngereza amekuwa na nguvu ya 1000 milioni, badala kuwa ni 50 milioni amekuwa ni 1000 milioni. Na hii ndio maana siku zote watu wakiwa ni wamoja, hata kama ni kidogo hushinda. Na mwanzo wahani ilikuwa kwa Uislamu ni kudhoofishwa al-khulafa ar-rashiduna, kisha baada yake kudhoofishwa kula dai al-wahda, kila dai wahda hufanyishwa ndio ni dhaifu. Wayaktuluna alladhina yaamuruna bilqisti minan nas. Ukiwa na msimamo sasa, huyu ataleta umoja wa Kiislamu, utaona kutiwa dhofi na tauhidi jambo lake mpaka tukawa sisi tumekosa nguvu. Hala hala, turudini katika Al-Qur'ani, tushikeni quwa alwahda, quwa la yustahanu biha. Wahda ndiyo nguvu ambayo kwamba haidharauliwi, kushinda silaha yoyote ikiwa ni wahda. Na mwisho na kwa mfano Afghanistan ilipopigana kwa kalimati Islami walishinda mpaka Russia katika shida, ilipopigania utawala mpaka leo wamedhalilika. Basi hii ni mfano uko wazi waqi. Basi Mwenyezi Mungu inshallah taala atupe wahi sufufana wa qawi jumuana wa shattit shamla adaina, atutanabahishe mawaqi dhaifu tupate kurekebisha.
Amin. Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.